Nafikiri kwanza cha muhimu ni kama tunacheza, tulikuwa tulicheza na timu bingwa ambayo ni timu kubwa, iko kipindi kizuri, inaweza kupata matokeo mazuri, ni timu ambayo itakuwa iko na confidence. Na kwa sasa sisi tofauti na wenyewe ndio tuko kwanza mkipindi kibaya. Tulikuwa na plani ambayo tulikuwa tunasema at least tumalize kipindi cha kwanza bila kuruhusu goli. Kwa hiyo kipindi cha pili yote inaweza kukawezekana. Lakini mwisho wa siku sitasema kama ni shida, tulikuwa ni shida ya timu. Naweza sema ni shida iko individual. Ni shida ya ni mistake ya individual. Maana ni ya mtu mmoja, ni kipa, nafikiri mnaona ni kipa alifanya mistake, na ukishafanya gift, ukipana gift ya hivi kwenye timu kubwa ni vigumu sana uti urudi ase kama unaenda kulala. Juu ni timu ambayo inahesabu sasa mechi ngapi iwe au mbingu. Itakuwa ukishapana gift ya hivi itakuwa ni vigumu sana.
Karibuni maswali.
Mwalimu, umesema kwamba mechi ya kwanza mlicheza mkiwa mmejiandaa kwamba mwadhibiti Yanga wasipate bao. Ina maana kwamba katika plani ya leo yenu mlikuja hapa mkiamini kwamba mtapoteza mchezo huu, ingawa mlikuwa mnataka muwafute kwanza Yanga achelewe kupata bao.
Hapana. Hatukuwa na plan kusema kama tunapoteza hii mechi. Tunasema manake tusiruhusu kwanza, juu inabidi kukubali kwanza, unajua kwanza opponent wako ni nani na iko mkipindi gani. Alafu na wewe mwenyewe kwanza unafanya, afu unapaswa kufanya self assessment ya kwa wewe mwenyewe uko mkipindi gani. Kwa hiyo nilikuwa nasema si kiukweli hatuna confidence kama gisi Yanga iko nayo. Yanga anaweza mimi juzi na mechi ya kimataifa nafikiri alifanya vizuri. Sisi tunamaliza mechi ya mwisho tulipoteza, na sehemu ambayo tuko kwenye ligi hatuko sehemu nzuri. Kwa hiyo nafikiri kwanza kimantali tuko tunapishana. Kwa hiyo alafu sasa ukicheza unapana gift kama hii inakuwa ni vigumu sana. Kiukweli mimi ningipongeza wachezaji wangu, tulicheza kitu walikuwa walicheza, walijipana kule kupana, isipokuwa ni mistake tu ilitokea ya kipa.
Swali la pili. Karibu.
Sawa, mwalimu, kwanza pole na matokeo kupoteza dhidi ya Young Africans, lakini ukitazama KMC mara ya mwisho kupata ushindi ilikuwa ni Desemba 22 mwaka jana dhidi ya Polisi Tanzania.
Yeah. Ndio.
Umecheza michezo 6 mfululizo pasipo kupata matokeo ya ushindi, ukiondoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Pengine nini ambacho unakikosa kwa wakati huu kiasi cha kwamba kwenye michezo takriban 6 unashindwa kupata matokeo ya ushindi, wakati ukitazama pia kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mnazidi kutoka kwenye zile nafasi za juu kwenda kwenye chini?
Najua matokeo yote yanatizamwa ni mwalimu. Ila kuna vitu vingine haviwezi vikaongelewa hapa kwenye microphone. Ila tujue tu kama ni kweli tunakubali au lazima tuko sehemu pabaya, hatujapata matokeo mazuri. Tunapambana, mwisho wa siku najua kama mtazamo wetu utakuwa ni mwalimu, na kweli inabidi usikimbie, inabidi kukubali responsibility. Lakini cha muhimu ni kujua kama target tulikuwa nayo kufanya vizuri ni kama iliharibika. Kwa sasa kweli target inakuwa ya kusema tujilinde timu isiporomoke. Nafikiri nyingine yatarekebishwa wakati tutapata muda wa kukaa, lakini kwa sasa sina zaidi ya kuona kama zaidi ya nani kwenye microphone siwezi katoa. Kuna vitu vingine na vitu vibaki tu kwenye familia vinabaki ndani.
Swali la tatu.
Kocha, pole na matokeo.
Naam.
Lakini ukitazama mchezo wa leo, kipindi cha kwanza KMC inaonekana ilikuwa off zaidi, yaani ilikuwa haipo kabisa kwenye uhai ambao kusema wanataka matokeo. Ni nini kinaitafuna timu wewe unachokiona mpaka sasa? Ni wachezaji kupoteza confidence au wamechoka, walikuwa hawaonyeshi kama wanataka matokeo?
Nafikiri narudia ile swali, unataka matokeo face yako piko nani? Sawa. Ukisema kipindi cha kwanza kina dakika 45. Mzile dakika 10 za mwanzo tulikuwa tujaanza, tulikuwa tujakuwa na tatizo yoyote. Ila timu gisi inaenda ni timu kubwa, inabidi tukubaliane nayo. Ndio inaingia na iko mkipindi kizuri. Kwa sasa si hatujakuwa, ni kweli vile takriban ya mechi zikipita upati matokeo, kuna kitu ambaye mwili wako unapoteza. Hiyo confidence lazima unaipoteza. Kwa hiyo tunatafuta kwa tujijenge, sasa tunajijenga kwa nani au na mbele ya nani? Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kwanza tunazungumzia hatukucheza vibaya kama gisi unazungumzia kila dakika tulikuwa vizuri, la mwisho siku timu kubwa ilionyesha na nani, ilionyesha ukubwa yao na mistake ikaingia na tukachangia, basi nafikiri matokeo ndio yakawa hivyo.